Tunaelewana jameni? So hiyo kazi yote ya elimu tumeweka vizuri, na kwa sababu mliniambia niende ninyoroshe maneno ya CBC, hiyo CBC nimenyorosha, sasa taratibu iko sawasawa. Waalimu nimeajiri, pesa nimeongeza kwa TVET, pesa nimeongeza kwa university. Hata matokeo ya jana ya form 4 ya mwaka huu, kwa sababu ya waalimu ambao tumewaongeza, matokeo ya mwaka huu ni bora kuliko ya mwaka uliopita. Matokeo ya STEM subject ile ya sayansia ya mwaka huu ni bora kuliko ile ya mwaka uliopita. Hata watoto wetu wasichana ambao walikuwa na matatizo, mwaka huu wasichana wengi wamefanya mtihani kuliko wavulana, kumaanisha tunasonga mbele, na nyinyi vijana muanze kukaza kamba. Mkiona hawa wasichana sasa wataanza kusoma kuliko nyinyi, sasa nyinyi mtazama. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na tunataka tushirikiane namna hiyo ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu tulikubaliana nirekebishe maneno ya elimu, nirekebishe maneno ya kilimo, nirekebishe maneno program ya universal health coverage, tupate matibabu sawa sawa, na nipange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Ngomakasak. Vijana muko? Nataka munisikize vizuri. Vijana wa hapa Turbo na vijana wa Kenya, munisikize vizuri. Tumewapangia mambo mazuri. Number one, tumepanga program ambayo itatengeneza ajira kwa vijana wa Kenya. Nikiongea na nyinyi saa hizi, program ya housing tunajenga 150,000 units na tunaajiri zaidi ya vijana 250,000. Vijana plumbers, technicians, electricians, engineers, watu ya welding kama huyo anasema hapo, na wale wengine wote. Tunaelewana? Jambo la pili, tumeweka program ya digital jobs. Leo mimi nimetoka pale Ngeria. Tuko na TVET yetu hapa. Tumekubaliana na hao wabunge. Mama Sitienei yuko hapa. Tumesema tunaweka ICT hub katika kila ward, ndio vijana hawa waweze kufundishwa mambo ya kutumia mtandao, kupata digital jobs, kupata kazi ambayo watafanya wakiwa Kenya, lakini wanafanya kampuni iko nje. Leo tumeambiwa na kijana mmoja anaitwa Terence kwamba yeye anafanya kazi kila siku, akifanya kazi moja analipwa shilingi 3,000. Iko kazi wewe, kazi ya 3,000 unaweza kukosa kuendelea mbele? Ndio mimi nawauliza nyinyi vijana, tuko na kazi in many sectors. Tuko na kazi ambaye tumeweka mpango ya housing, tuko na kazi ya digital jobs, tuko na kazi ile ya export ama labor migration. Tumepanga kazi county aggregation and industrial parks pamoja na special economic zones. Mimi nawauliza vijana wa Kenya, look at the opportunities that we have created for you so that you can tap into those opportunities, make money for yourselves, grow your talents and become successful. Mimi nawauliza vijana, ile mtandao tumeweka na saa hizi tunaendelea kuweka internet. Tunasukuma internet in every ward katika Republic of Kenya. Na hiyo internet tunataka nyinyi kama vijana mtumie kusoma digital jobs, kupata nafasi ya digital commerce, muweze kufanya biashara, muweze kufanya kazi, mjisimamie. Na wale wengine ambao mnatumia hiyo internet ati kwa matusi, kwa kufanya mambo maovu, mimi nawaambia wazazi na sisi wote na jamii kwa jumla, tuwasaidie hawa vijana wasitumike vibaya, wasitumiwe kufanya mambo ambayo hayana maana ya matusi. Hata wengine wanaweka watu katika makaburi wakitumia mambo ya internet. Mimi nataka niwaambie hawa vijana, tafadhali, hiyo mambo ya kuweka watu kwa makaburi, leo mnaweka viongozi wa siasa, kesho mtaweka viongozi wa dini, kesho mtaweka wazazi wenu, kesho kutwa mtaweka ndugu zenu, na baadaye mtakuwa wahalifu, muanze mauaji katika Kenya. Na mimi nataka niwaulize viongozi wale ambao wana encourage hawa vijana, I want to tell leaders, let us not encourage our young people, the young people of Kenya, to do the wrong things, to acquire the wrong morals Or to acquire the wrong characters, they will become dangerous in the end. Not to the leaders that they are abusing today, not to the next people. They will also become a danger to themselves. Let us not use matters of the internet for the wrong reasons. We want internet to serve these young people so that they can acquire jobs, they can do digital jobs, they can do digital commerce. That is how we are going to have a successful nation. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? So nyinyi vijana mjikaze, tunawapanga na ajira, tunawapanga na kazi hizo zingine, ndio tuweze kusukuma maneno ya Kenya mbele. Mjumbe wenu amenieleza ya kwamba tuko na technical